Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakumbushana jambo moja kubwa na ni zuri sana. Zikiwa zimesalia siku mbili au moja kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi itumie masiku haya mawili kwa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina hili na jina ambalo utalisoma takriban mara 29. 29 ndiyo namba yake, 29 ndiyo namba ya jina hili. Kwa hiyo unaweza ukasoma mara 29 ama ukasoma mara 129. Ni jina adhim sana, ni jina ambalo mtu kama atalisoma, jambo la kwanza linarahisisha maisha, linafanya wepesi katika maisha, lakini vile vile linafanya mtu kupata riziki kwa wepesi. Yaani Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi katika utafutaji wako wa riziki kwa jina hili ambalo leo utakwenda kulisoma na utakwenda kuliomba, na ikiwezekana basi tumia masiku haya ya mwisho katika Ramadhani, kaa kitako, muombe Mwenyezi Mungu kwa jina lake hili ambalo leo nakwenda kukutajia, na pamoja na dua yake uende ukaisome kutumia jina hili. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anayo majina yake 99. Lakini baina ya majina hayo kuna baadhi ya majina yana utukufu wa kipekee katika majina 99. Japo ukiomba kwa majina yote yapo safi na yako vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya majina ukiyaombea hayo, walilahi alhamdu, kwa si mchezo. Kwa mfano ya Hayyu ya Qayyum au jina lile Al-Wahhab, tumeeleza katika video pa nyuma huko nyuma. Yote haya tumeeleza, lakini leo nisikutaulishie muda mrefu hapa. Nataka nikupe jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linaitwa Al-Latif, ambaye namba yake ni 29. Jina hili ndugu yangu katika imani, chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, kaa kitako asubuhi kabla ya kutoka lile jua la asubuhi, kwa sababu ndio muda ambao kwa maelezo ya Mtume, huu ndio muda wa baraka. Yoyote ambaye anataka kuepukana na umaskini, kuepukana na dhiki na shida, ajitahidi sana kuamka mapema. Yaani jitahidi sana unapolala lile jua la asubuhi lisikutangulie, kwa maana jua likitoka wewe tayari umeshaamka. Ukipenda kulala mpaka jua inatoka, hizo ni dalili za nini? Za umaskini. Jina hili Al-Latif, utakachofanya utakwenda kulisoma kwa idadi hiyo, namba yake ni 29. Unaweza ukasoma mara 29 ama ukasoma mara 129, na hii ndio kauli ya baadhi ya wanachuoni wengi wakubwa wameeleza hivyo katika swala hili la kuomba kwa jina hili. Utakachofanya ndugu yangu katika imani, kwa shida zako, kwa dhiki zako, utakaa kitako. Baada ya kuchukua udhu wako, utaanza kuleta istighfar, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kwa idadi utakayoweza, lakini angalau kwa uchache basi upate mara 100. Hii mara 100 ni kwa uchache, upate mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza kupata mara 100, ndio unakuja kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Latif. Lakini hapa wewe hautaanza na alifu, yani Al-Latif, la, utasema ya Latif, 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 ya Latif. Yani takriban umechukua dakika nyingi sana, ni dakika 5. Una tasbihi yako pale, unazungusha, unazungusha, na zipo tasbihi ambazo tayari zipo zile 129. Kwa hiyo ukizungusha mara moja tasbihi yako inakuwa tayari umemaliza. Yani dakika zako ni 5, zimezidi sana basi dakika 7. Unapiga hiyo mara ngapi? 129. Ama la, unaweza ukafanya hata mara 29 kwa uchache, imetosha vile vile. Lakini kwanza kabisa utaanza na istighfari, kwa maana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukimaliza hapo unakuja ya Latif, ya Latif, ya Latif mpaka mara 129. Ukimaliza mara 129 ndo kuna dua yake hii sasa nataka nikusomee kwa taratibu sana, ili na wewe uwe unaisoma hii dua, na hii dua utairejea mara saba. Hii dua utairejea mara saba. Na hapa ni wakumbushe Waislamu, tumesaliwa na siku moja ama Idi, siku mbili kuingia katika Idi. Tuna desturi katika chaneli yetu hii ya kuwarehemu ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, wazazi wetu, jamaa zetu. Basi tutumie fursa hii, una jamaa zako na marehemu zako watatu, unaweza ukatutumia kwa namba yetu ya WhatsApp. Ile siku ya Idi tutakwenda kuwarehemu biidhnillahi taala. Na namba yetu ya WhatsApp ambayo unaweza kutumia majina hayo ni 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Na hii ni free of charge, wala hakuna malipo yoyote. Hii ni sadaka yetu ambayo tunaifanya kila baada ya Idi. Tunafanya Idi fungo mosi tunafanya, na hata ile Idi al-Adha mara nyingi huwa tunafanya kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ukimaliza sasa kutaja ya Latif mara 129, utasoma dua hii: ya Latif ulutuf bihi, ya Latif ulutuf bi au ulutuf bi fi umuri kullaha warzuqni min haythu la ahtasibu. Ya Latif ulutuf bi fi umuri kullaha warzuqni min haythu la ahtasibu. Narudia, ya Latif ulutuf bi fi umuri kullaha warzuqni min haythu la ahtasibu. Hii dua utaisoma mara ngapi? Mara saba. Fanya hivi inshallah kwa kuelekea siku za mwisho hizi za mwezi wa Ramadhani, na muombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana kupitia ndani ya dua hii. Kaifanya hii inshallah, utakwenda kuona faida yake na utakwenda kuona muujiza wa dua hii. Usisahau kucomment lolote kama una maswali ama kulike video hii, na inshallah kila atakaye like video hii Mwenyezi Mungu amjalie na amfungulie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na amuondoshee yale magumu na mazito aliyokuwa nayo. Na vile vile usisahau kusubscribe kama hujasubscribe video zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.